Ni watu ambao wanafaa wapelekwe kule Bahari India kwa sababu hawana faida. Mimi namalizia nikiambia Wakenya, tunajua ya kwamba tunatafuta mwenyekiti wa IEBC. Wewe unayetafuta kukuwa mwenyekiti wa IEBC, mfano iko nzuri. Isaac Hassan, uliona jinsi alikuwa. Saa hii umeona Kivuitu. Saa hii tunazungumzia nani? Mzee Kipara, Wafula Chebukati. So wewe pia ukiweka tamaa, njia ni hiyo hiyo tu ya kukufa na kukuwa mlemavu. Njia ni mbili. Na kwa sababu utasafa, kwa sababu Wakenya wanauliwa wakati uchaguzi kwa sababu tamaa ya wenyekiti ya IEBC. So mimi Wakenya sina uchungu yoyote, kwa sababu leo hii ningekuwa nakula pesa ya Raila Odinga 6,000, girlfriend yangu na mke wangu wote nikicombine pamoja, ningekuwa maybe kwa nyumba yangu ningekuwa natengeneza around 50,000 in a month. Na saa hii sina chochote. Yale madogo nilikuwa nayo Ruto amenyonya. Na amenyonya kupitia nani? Huyu marehemu ambaye amekufa. So kufa, ungekufa mara milioni 1 kama ni kifo, unakufa unarudi, unakufa unarudi, unakufa unarudi ukikufa. So mimi sina uchungu yote Wafula Chebukati akikufa. Sioni faida na ametupea hasara. We are suffering because of tamaa. Asanteni sana, Mungu awabariki.